Wazee wenzangu miaka 80 hapa watanielewa.
Usitiririke sana.
Kuna watu walikuwa wanaamini ukisikia msiba kwa jirani unaweza kujua kwako usifike. Kumbe shida muda na wakati. Sasa kuna watu walijisahau. Mimi juzi niliwahi kufanya interview pale na jamaa nikawa nasema, ukimwona mkwezi anapanda kwenda kuchuma nazi juu, basi wewe msubiri chini, mwisho wa siku atafanyaje?
Atashuka.
Atashuka tu. Atashuka tu. Lakini seme moja tu, kwa sababu msemaji hapa ameshamaliza yote, ameshaweka sawa. Mimi nataka niwaambie tu wana Simba, hii ni vita. Na mara nyingi napenda kuizungumza vita na maana. Hawa wenzetu tulikuwa tumewapa space kubwa. Sasa mizali tumeingia kufanya kupambana kwenye vita, basi tupambane vita ya kweli. Tusipambane vita ya kusema, tupambane kwenye vita ya nini? Ya vitendo. Moja ya vita ya vitendo kuhakikisha kila mechi yao, kama alivyosema msemaji, wakiruka tunaruka nao. Inawezekana. Na mimi msemaji hapa amesema, niliwahi kusema, na mimi naendelea kuombea dua Mwenyezi Mungu awajalie waje KMC. Tukutane wapi? Pale KMC. Mara kwanza nilisema kuna masiala kuja mazoezi wameondoka na majeruhi 6. Wallahi na hapa mbele ya kamera wakija sasa hivi majeruhi zaidi ya 16 waje.
Haya, mvua inaanza.
Waje. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kuongea mengi, msemaji hapa amesema. Lakini kimsingi tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Wao wenyewe walimuomba Mwenyezi Mungu wakasema binadamu ametushinda, tunahitaji malaika. Basi inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kushusha malaika, aendelee kupigika. Asante.
Simba! Simba! Ubaya! Ubaya!
Kaa basi.
Nimepewa nafasi hii kwa sababu ya msemaji mwanzo kabisa pale alivyokuwa anatiririka. Kama mnakumbuka, alitoa mfano kwangu mimi kwa wachezaji kwamba umri wangu tena haustahili kucheza mpira football. Sasa bahati sio mbaya, nimepewa nafasi ya kutoa shukurani pamoja na dua kwa wenzetu waliokuja, msemaji wetu pamoja na kina Bwana Chiko na kina Bwana Labi, tunawashukuru sana. Hapa station tuna deni bwana, deni ambalo tunalo hapa station. Sisi tuna kituo ambacho tumetembelea kule Chanika, watoto wa kule asilimia 95.559 ni Simba Sports Club. Tulishaombwa mipira tumepeleka, tumekwenda tumetembelea, tumekula nao chakula cha pamoja, lakini bado wamesema wanahitaji. Bahati sio mbaya, hapa tuna umoja wa station. Tukienda kule tunakwenda kama wote Simba na Yanga. Wamesema wanataka msemaji wa Simba na msemaji wa Yanga waende kule wawaone, wazungumze nao. Sasa wewe bwana, nakupa jukumu hili kwa sababu asilimia 95.559 nimekwambia ni watoto wa Simba Sports Club. Tunaweza kupata wachezaji pale na tunaweza kupata mashabiki wazuri pale. Kwa hiyo hilo jukumu nakupa. Sasa lililobaki ni kutoa dua hapa tuombe dua, tushukuru kwa sababu hali ya hewa nayo inazidi kutuharibikia.
Dua hatujaisha la.
Kwa niaba ya mwenyekiti nasema tusome, tusisome kwa sababu tuko dini tofauti, isipokuwa tu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile alilotupa.
Mchungaji yule pale.
Mchungaji tunaye basi James, anza huko.
James huyo.
Neno moja tu, sio tena unatiririka kama upo kanisani.
Sasa unamtisha tena.
Ubwela.
Mchungaji mwenye Simba sasa shida.
Baya ubwela.
Next week naijibu hiyo. Namleta semaji langu.
Ah, subutu.
Ushafanya hivyo mara mbili umeshinda.
Naimwaga sasa hivi. Basi ilikuwa kuna ratiba na
Toni linaanza James.
Ngoja tu dua fupi.
Toni linaanza Toni.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Rabbana taqabbal minna innaka samiul alim azim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul azim. Rabbana sayatina wa dhunubana min al-amwali wal amwat. Rabbana atina fil akhirati hasana wa qina adhabal akhirah wa adhabad daini warzuqna nadhara ila wajhikal karim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu ala sayidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Asanteni wanahabari wote.
Alhamdulillah.